يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا، خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufaradhishia ibada hii ya saum, ametufahamisha kwamba lengo kuu la ibada ya saum Sio ile hali ya kuwa na njaa tunaoipitia, wala sio hali ya kuwa na kiu tunaoipitia, bali lengo kuu kabisa akatuambia la'allakum tattaqun, ili sisi tupate kuwa wacha Mungu. Kinachokusudiwa ni ucha Mungu. Kisha wanazuoni wakatufasiria kwamba ucha Mungu maana yake ni kujenga ukuta kati yako na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Wakatuwekea maneno mazuri ya kutukumbusha maana ya ucha Mungu popote pale tunapokuwa, kwa kuweka maneno ya kusema ijtahid an la yaraka maulaka haithu nahaka. Ukiwa unaishi ulimwenguni, popote pale ulipo, fanya jitihada asikuone Mola wako pale alipokukataza. Wa alla yafqidaka haithu amarak, na asikukose pale alipokuamrisha. Hiyo ndiyo maana ya ucha Mungu. Wa pale Mwenyezi Mungu alipokuamrisha wewe usikosekane, na pale Mwenyezi Mungu alipokataza wewe usionekane. Iwe mara zote unajichunga katika sura hiyo. Sayyidina Ali bin Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, aliulizwa siku moja kuhusu ucha Mungu, akajibu kwamba ucha Mungu ni mambo mane. Akasema la kwanza, alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na wanazuoni wakatufasiria kumwogopa kulikokusudiwa hapa sio kuswali ilhali upande mmoja umepinda, lakini kumwogopa kulikokusudiwa ni kuhakikisha kule alikokukataza huonekani na kule alikokuamrisha hukosekani. Akasema la pili, wal amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani, kuisoma, kuelewa maana yake, kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Akasema la tatu, waridha bilqalil, na kuridhika na kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekukadiria umekipata kwa njia ya halali, na kama unataka kukiongeza ukiongeze kwa njia ya halali. Wanazuoni wakafafanua pia kueleza hii maana yake, inaturudisha kwenye mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotukataza kwamba Mungu akikujalia ukapata kidogo, usitafute namna ya kukiongeza kidogo kile kwa kuombaomba, ikawa kazi yako ni kuomba mali za watu wengine ili uongeze kile kidogo. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuomba mali za watu takathuran fa innama yaakulu jamran, ajue huyo anakula kaa la moto. Yeye ndo ana khiari aliongeze kaa lile liwe kubwa au alifanye liwe dogo, lakini maadamu anaomba mali za wengine kujiongezea, sio muhitaji, lakini anaona alichonacho anataka aongeze kingine kwa njia ya kuomba, ajue anakula kaa la moto. Lakini pia wakatuambia kwenye hii ya kuridhika na kile kidogo, inaturudisha kwenye mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kukataza tabia ya mtu kufanya kuombaomba ndo maisha yake. Yeye kachagua kule kuomba ndo ajira yake. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazalu rajulu yasalu nnas, haachi mtu kuwa anaombaomba watu, kuwa yeye kafanya kuombaomba ndo maisha yake, mpaka atafufuliwa siku ya Kiyama, walaysa fi wajhihi muz'atu lahmin, na kwenye uso wake hakuna kipande cha nyama, ni fuvu tupu. Iwe ni alama siku ile ya Kiyama ya kwamba huyu aliishi ulimwenguni kwa kazi hii. Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema takwa ni mambo mane, na miongoni mwa hayo waridha bil qalil, na kuridhika na kile kidogo Mwenyezi Mungu alichokupa. Kama unataka kukiongeza, uongeze kwa njia za halali, usiongeze katika njia ambazo Mwenyezi Mungu ameziharamisha. Na katika njia zilizoharamishwa ni kufanya kuwa kazi yako wewe ni kuomba tu, huna shughuli nyingine. Imewekwa kuomba iwe ni kwa dharura, lakini isiwe kuomba iwe ndo kazi, mtu kila akiamka anatafuta hajaenda wapi na wapi.
Na jambo la nne ambalo linakamilisha maana ya takwa, akasema walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya kufa, kujua kwamba wewe uko ulimwenguni kwa muda maalum, muda ukimalizika utaondoka. Hivyo unatakiwa uwe na maandalizi, na maandalizi yaliyo ya juu kabisa ni yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyasema katika Qur'ani, watazawadu, mkishajua kuwa mtakuja kwangu, mtarudi kwangu, hakuna marejeo mengine, basi chukueni zawadi, tayarisheni zawadi. Fa inna khaira zadi taqwa, na anasema zawadi iliyo bora kabisa ni hii ya ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, niwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash, kwenda wakati mwingine yule mtu anaodai amefunga, daraja na heshima na cheo cha funga yake ikawa imeishia kwenye kukaa na njaa na kiu tu, lakini hana kingine anachokipata. Wanazuoni wakafasiri maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tunatakiwa tujichunge sana kuangalia kusudio la funga, mpaka wao wakagawa saumu katika sehemu mbili. Wakasema kuna saumu wanaita dhahiri, ambayo hiyo ni ile funga ya katika mwili kwa maana ya kujizuia kula na kunywa na matamanio. Lakini wakasema aina ya pili ambayo inagawika saumu ni ile wanaita as-saumul qalbi, saumu inayokamatana na moyo, nayo ni kuacha maasi na madhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuyawache. Wakasema mwenye kufunga ile saumu ya dhahir, kujizuia kula na kunywa na matamanio, lakini ikawa kafunga hii, lakini ile ya moyo ya kukimbia maasi, kuacha maasi, bado yuko nayo, funga yake huyu ina mapungufu makubwa sana. Hivyo tumo ndani ya kumi la pili la mwezi wa Ramadhani na tunaelekea mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Ni muda mzuri huu wa kujifanyia tathmini sisi wenyewe kwamba funga yetu hii tulioanza nayo, tulifunga kwa maana pia ya kujizuia na maasi na madhambi. Tumefunga kwa maana Ramadhani ikisha hatutorudi kule tulikokuwa, au kwa kuwa Ramadhani sasa inaelekea mwisho, tunaanza maandalizi ya kurudi tulikokuwa. Tunawapa taarifa tuliyokuwa nao kwamba imebaki siku chache tu tutakuwa pamoja. Wako watu wanaitwa recidivist. Recidivist ni wale ambao wanafanya makosa, wanahukumiwa, wanakwenda kutumikia vifungo, wakitoka wanarudia makosa yale yale, na ile tabia inaitwa recidivism. Haipendezi, haifai. Pengine ni kithibitisho kamili kwamba hatukupata msamaha wa Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani, ikiwa tumeanza sasa maandalizi na kuwapa taarifa tuliowaacha kwamba msiwe na wasiwasi, zimebaki siku chache, tunarudi, tutakuwa pamoja. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Ruba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash. Huenda wakati mwingine mfungaji cheo na hadhi ya funga yake ni kwenye kukaa na njaa na kiu tu. Ikiwa tuna mipango ya kurudi kwenye maasi, maana yake nafasi ya saumu yetu iko hapo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, ambao cheo cha funga zao ni pamoja na kuyakimbia maasi na kukaa nayo mbali kabisa. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.